Mambo, karibu.
Poa sana. Asante.
So, unaitwaje?
Mi naitwa Frank.
Oh, nice name. Mi ni Jemima.
Mm.
Nimekuja kutafuta mtu.
Oh, meaning ulikuwa una.
Yes, of course.
Okay.
So, by the way, unakaa poa, unakaa poa sana. Kwa unadu?
Yeah. Nothing, sina kitu ya kufanya.
Eh,
Ni vizuri tu nikuambie ukweli mapema.
na mbona una confuse watu na suti?
Sina. Sasa unajua siwezi fanana na mashida zangu, nikuwe nafuliza, alafu tena nifanane na hizo mashida zote. Inabidi, lazima nikuwe presentable, especially kama leo venye nimekuja hapa. Mm.
Naelewa, naelewa, but
Niko fiti.
Yeah, uko fiti, mtu anaweza kumistake for a CEO or something.
Asante.
So yeah, uko na miaka ngapi?
I'm 23.
23.
Yeah.
Si mbaya sana. Umeshinda tu na miaka 2.
Mbili peke yake.
Yeah, so it's like we are age mates.
Unasema tu miaka 2 tu, hiyo mbili unaweza recover.
Miaka 2 tu. Ah, unajua ni kama saa si ni age mates kiplani.
Ah, no.
Yeah, because girls mature faster.
Ningekuwa uko na miaka ngapi wewe?
21.
Eh, ningekuwa na 21 ndo tungekuwa age mates.
Eh, so ni sawa.
Mm.
So, alafu unatafuta dem anakaaje?
Hey. Mi actually sina hizo limits.
Una type, bora mvibe.
Mi bora tu nipate dem. Eh, na tuingiane. Yeah.
Eh, si ni sawa, unakaa mpoa. So, kwa dating life yako, ukiweza estimate uko na ma ex ka wangapi hivi?
Ex. Sina.
Yaani una experience kila mahali.
Experience ya nini tena?
Una experience ya kazi, so hata pesa by the way, kama una job hata pesa hakuna.
Nikisema sina job si ati sifanyi kazi. Kazi nafanya.
Eh, kazi saka gani?
Sometimes kuna hizi kazi za kufagia, kuzunguka zunguka tu. Ukitembea hii tao huwezi kosa kazi, kubeba mizigo unalipwa, kuonyesha direction unalipwa. Yeah. Hizo ni kazi.
Tricky, yani kazi sikatai, kazi ni kazi.
Eh.
Lakini sasa zinakupatianga doka ngapi hivi per month, ukiestimate?
Per month. Sasa ina depend hiyo mwezi nimefanya kazi gani. Sasa niendelee na food ama?
Yeah, karibu, nishakwambia karibu.
Oh, asante.
Enjoy.
Mm.
Eh. Alafu sasa tumesema una stay wapi?
Niko tu hapa Kangemi.
Oh, si mbali sana.
Ah, tunaweza tembea huko.
Yeah, tungetembea kama ungekuwa na pesa, hata ungenipeleka hata wapi tungeenda tu. But sasa hii tutatembea aje? Si kwa ubaya by the way, like no offense.
Najua no, Kangemi vitu ni cheap. Huko tukikula mandazi ya 10 bob na chai ya 5 bob. Tumebaki na change kwa hizo 60.
By the way, unajua unakaa wewe ni mtu yuko serious. Juu saizi at your age na with your situation, saizi unafaa ukuwe unafikiria vile utapata do mob.
I'm very serious. Mm. Mm. Hapana, unajua mtu anajikuna kwenye amefika.
Si? Eh.
Siwezi sema saizi napata 60 na ikue ati nakudanganya ukuje.
Okay, hata kama ningekukubali bila pesa, bado singekukubali juu unasema hujai date. So hata huna experience.
Experience ya nini? Ya nini?
Experience. Ujui. Kuna vitu mingi sana hujui.
Sijui nini. Hapana, ukiangalia hadi kuku, kuku hainanga experience but ina.
Hapana. Wewe unakaa mtu wa church church hivi. You're a church boy.
Eh? By the way.
Mm?
Eh, mi nimeokoka.
Umeokoka. Hatuwezi endana. Mi ni mtu mse napenda fun.
Fun like.
Fun, napenda kugo out, kujibamba, napenda kugo night out.
Si ati nikimaanisha nimeokoka, siwezi enda hizo out.
Eh. Unaweza kunywa kwa hivyo.
Eh? Pombe.
Unaweza kunywa. Mm.
Pombe, eh? Kidogo.
Kidogo tu.
Mm. Wewe unalewa mlevi kabisa mpaka una
Sasa kwani point ya kukunywa ni nini?
kulewa.
Point ya kukunywa pombe si ni kulewa? Mm. Wanibebe. Si ndio?
Nani akubebe?
Mwenye niko na yeye ananibeba.
Ati twende na wewe out tukunywe nikubebe.
Unibebe.
Eh, hiyo ni ngumu.
Nakwambia sana hatuendani.
Hiyo haiwezekani.
Sisi tuongee tu, tukule food, juu mi sioni kama tuna rhyme.
Ah. Ah, lakini hiyo haiwezi kuwa issue. Juu wewe unaangalia ati issue ni experience.
Eh, experience ni muhimu, hata ndo maana job huwezi pata job rahisi bila experience.
Sasa
Kwani unadhaningi wanaekanga hapo kwa nini experience?
mm, wachana na hiyo.
Mm.
Nikuulize, unasema ulikuwa na mtu.
Mm.
Huyo mtu alikuwa na pesa?
Eh, alikuwa na pesa.
Then mkaachana.
So unaona pesa haiwezi saidia hapo.
Ah, pesa juu sasa unajua nimekaa naye kwa relationship kitu kaa one year, pesa tu ndio ilikuwa imeniweka hapo.
Pesa.
Yeah.
Kwa hivyo una date juu ya pesa.
Si juu ya pesa. Okay, mi na date juu ya kupenda mtu, but pia nilikwambia pia napenda mse self driven, napenda mse ambitious. Hata ukiwa na pesa, fikiria vile utapata pesa zingine zaidi. Unaona?
So nini ilifanya mkaachana?
Sasa ye hakuwa na ambitions, alikuwa tu comfortable hapo. Juu ako na pesa kidogo, sasa naona tu ziko tu sasa mi nikaboeka naona hata huyu ni mse hata ni challenge, unaona?
Sawa.
Eh, sasa mi nataka at least mse ambitious.
Na sasa mi sina pesa na niko na hizo ambitions.
Ah, mse Uko na, yeah, sasa unaona uko na moja, at least ungekuwa na pesa kidogo alafu ukuwe na ambition.
Ah. Niko na moja aje.
Uko na ambitions lakini pesa hakuna.
Ah.
Pesa hakuna.
Yaani lazima tu pesa. Hey, then you are different.
Ah, ni Nairobi. Ni Nairobi.
Na nikikuchukua alafu tuende tuishi ushago.
Eh, surely. Surely. Hata unatuma kucha nimeweka ndakaje ushago.
Hmm?
Sitaja vumbi huku nikifagia, nikienda kwa shamba.
Huwezi fagia?
Naweza fagia huku, lakini sasa si ushago.
Kwani uchafu ya ushago na ya Nairobi ni tofauti?
Ni tofauti sana.
Ah. Na hebu nikuulize, hebu fanya hivi. Kuja. So you mean hata tukienda na wewe, nani atakuwa ananifulia nguo?
Nafua tu.
Hivyo?
Yeah, unanilipa.
Ah?
Like unaweza ita mama fua ama uchoose kama unataka nikufulie kama manzi yako, utanilipa hiyo pesa unalipa mama fua.
Eh. Sasa maana ya wewe kukuja
But sasa mimi unanilipa double juu ya kucha zinaweza vunjika.
Hey. Maana ya sisi kukua kwa relationship ni nini? Si ni kusaidiana?
Si ni kukalishana.
Ah?
Si ni company for company.
Kukalishana wewe acha. Company, even kusaidiana kazi.
Oh, so unataka mtu anakusaidia, anakufulia, anakupikia nini nini.
Eh.
Sasa ungesema tu unatafuta mboch. Ungeenda tu kwa agency tu ya mboch tu, utafute tu mwenye anakufaa, uende na yeye home.
Mboch tena. Unajua hadi wakati Mungu alikuwa na anatu.
Ah ah, usiongelee mambo za kina Adam na Eve, hata hawakuwa na nguo.
Eh.
Walikuwa wanafua nini kwani? So walikuwa wanakalishana tu.
Wewe ni mgumu.
Ah, ni hivyo. Yeah.
Na sasa huyo boyfriend wako mnaongeleshana?
Ah, siongeangi na ma ex, siongeangi na ma ex. Anyway, si nimekwambia tu rhyme badala story mob. Mimi naona tu umalize tu food, tujitoe. Juu sasa tumeanza kusound irrelevant. Unajua tuko na story mob na hakuna mahali tunaenda.
Eh.
Yeah.